Lakini muadhamu alulama jullu ahlus sunna wal jamaa wanasema kwamba umma unaokusudiwa hapa ni huu ummatu da'wa, umma wote, kwamba ndio kutakuwa na makundi mangapi? Makundi 73. Kwa maana kwamba kuna kundi huko linaabudu moto, kuna makundi yanaabudu utupu yapo, kuna makundi wanaabudu panya, kuna makundi wanaabudu tembo, kuna makundi wanaabudu nani, ng'ombe, kuna makundi chungu zima.
طيب.
Mnanielewa eh? Ingawa wapo walisema kwamba hapa bwana nakusudiwa huu umma huu uliomkubali mtume. Wao wanasema kwamba huku kuna watu, huku kuna mashia, huku kuna masufi, huku kuna salafi, huku kuna siji ahlul athari, huku kuna ahlul hadithi, huku kuna huku katika wale waliomkubali. Lakini tafsiri hii kwa hakika haiko sawa. Tafsiri hiyo nini? Haiko sawa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tukichukua kwamba umma uliokusudiwa hapa ni umma al-ijaba, ni sisi ambao tumemkubali mtume Mwenyezi Mungu. Sasa iko wapi ile kauli ya Mwenyezi Mungu alisema kwamba kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora?
Ukhrijat linnas.
Vipi umma bora watakwenda motoni makundi 70? Yani katika kila watu 74, 73 motoni, mmoja tu ndo atakwenda peponi. Sasa watu bora au walioangamia? Ngoja nitakupa mfano mmoja. Katika classroom, katika darasa, kukiwa kuna madarasa manne au matano, kuna darasa moja ndio linaambiwa hili ndio best darasa hili, mahodari sana, lakini darasa hili lina watu 73. Watoto wangapi? 70. Katika 73 wale wakafanya mtihani, mmoja tu ndo akapasi. Je, tutasema kwamba hii klasi ni best au ni worst? Jamani, hii ni darasa hapo, sio hutuba ya Ijumaa. Hutuba ya Ijumaa ndio ukisema huna sala. Hii ni darsa. Nasema hivi, alaysa kadhalika Sheikh? Katika darasa lina watu 73, mtihani umekuja, national examination imekuja, wamefeli watu 72, mtoto mmoja ndio kapasi.
طيب.
Wewe kama mzee utampeleka mwanao darasa hili?
Hapana.
Na sikusikia.
Hapana.
Kwa nini umpeleke? Sio darasa zuri. Kwa hiyo tukisema kwamba darasa hili sio zuri, Mungu anasema ndio darasa zuri, kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora. Sasa Mungu anakosea? Mungu hakosei, lakini fahamu zetu. Mnanifahamu eh? Ndio maana nikasema kwamba umma huu ni umma adawa, sio umma alijaba, sio wale waliosema la ilaha illa Allah ukawachukua wao na ukapeleka huko kwamba hao kuna nani ndani, kuna watu wa maulidi, kuna watu wa wali, kuna watu wa dhikiri, kuna bwana wewe swali ya mtume bwana. Wale watu wamesema la ilaha illa Allah, hao ni watu ambao mtume wa Mwenyezi Mungu kasema maneno mengi mema juu yao. Utawatiaje katika makundi 72 ya motoni? Mtume akasema innakum tatmauna 70 umma antum khaira, nyinyi mnatimiza nyumati 70, antum khairaha wa akrama ala Allah, nyinyi ndio bora na watukufu kwa Mwenyezi Mungu. Sio ndio bora, halafu watu 73 wafeli, 72 wafeli, mmoja basi ndio bora sie? Hapana, kiasi hiyo ni ghair maqul, it doesn't make sense, haingii akilini. Tunaelewana? Katika hadithi nyingine Mtume akasema ahlul janna 20 wa 100, watu wa peponi mfano wao ni kama watu wa 120, safu 120. 80 minha min hadhihi al-umma, Allahumma ij'alna ma'ahum. 80 katika 120 ni watu wa umma huu. 80 katika 120. 80 katika 120 maana yake ni kwamba 2/3, thuluthi mbili. Basi ndio sie tukaambiwa 73 watakwenda motoni. Shekhe, mbona unatuvuruga? Mnaelewa?
Mnanielewa? Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema, anauliza masahaba, atardhauna an takunu rubu ahli aljanna, mtaridhika nyie muwe robo ya watu wa peponi? Masahaba akasema naam, robo ya watu wa peponi wengi hao, katika kila watu 125 wazima peponi tutaridhika. Mtume akasema tena, atardhauna an takunu thuluth ahli aljanna, mtaridhika kuwa nyie thuluthi katika kila watu 133 peponi? Masahaba akasema tutaridhika. Mtume akasema atardhauna an takunu shatr ahli aljanna. Mwisho Mtume akasema inni, Mtume akasema walladhi nafsi biyadi, naapa kwa Mwenyezi Mungu aliyemiliki nafsi yangu, inni la arju an takunu, mimi natarajia nyie mtakuwa nisfu ahli aljanna, nusu ya watu wa peponi mtakuwa nyie. Warajauhu sallallahu muhaqqaqun, na Mtume katika hadithi akasema natarajia, basi Mtume Mungu huwa anampa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Tuko pamoja jamani? Nisema mwanzo hadithi hii tutaichambua vizuri kwa sababu ni hadithi kidogo ambayo ina mushkil ndani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia mpaka leo hii mtu akitaka kusilimu anaingia katika Uislamu. Anaingia katika nini? Ambao anaujua yeye Uislamu wa swala tano. Hafiki akasema jamani, sasa kuna makundi 73, sijui niingie kundi lipi katika Uislamu. Mimi nitaka kusilimu lakini sijui niingie kundi lipi. Nasikia kuna makundi 73 huko. Mungu hakufanya hivyo, akafanya kuna kundi hili. Muhammadun Rasulullah. Jamaa mnaelewa? Mpaka katika hadithi shafaa, hadithi maarufu siku ya Kiyama, Mtume mitume wote wataposhindwa, watapoendewa, ataendwa Nabii Adam, tuombee. Watu washasimama mpaka miguu ishavimba, majasho yanawatoka watu. Watakwenda kwa Nabii Adam, ya Adam anta abul bashar anta kadha, watamsifu Nabii Adam kwa sifa zake zote, wewe ndio baba yetu, wewe hivi wewe hivi, hebu tunaomba leo katuombee kwa Mwenyezi Mungu walau hukumu ipite, wajulikane wa peponi wapi na wa motoni wapi. Adam atakataa, siwezi mimi, nakosa nafsi yangu mwenyewe najiogopea nimefanya. Watakwenda kwa Nabii Nuhu, watakwenda kwa mitume tofauti kutokana na ushauri. Maana mtu akikataa anamwambia nendeni, idhhabu ila Nuh sheikhul anbiya, idhhabu ila kadha, idhhabu ila kadha, idhhabu, watasema hivi, idhhabu ila Musa, mpaka tufika pale sema idhhabu ila Muhammadin, nendeni kwa Muhammad. Tangu dunia imeanza mpaka mwisho, watu wote hapo wanakwenda kumwomba huyu mtu mmoja ambaye ni Muhammad. Unaelewa? Ndio Mtume sasa pale atafanya nini? Anasema mwenyewe katika hadithi maarufu, fayuqalu ya Muhammad, Mtume atambo ya Muhammad irfa ra'sak. Maana Mtume anasema nitakwenda kwa Mwenyezi Mungu, nitakwenda, nitasogea mbele, nitasujudu, nitalia, nitalia, nitaomba dua ambayo mimi mwenyewe sijui sasa hivi, Mungu atanifundisha siku hiyo. Hiyo dua nitakapoomba Mwenyezi Mungu ataniambia ya Muhammad irfa ra'saka, Muhammad inua kichwa, inua kichwa chako, waqul yusma, sema utasikilizwa, wasal tu'ta, omba utapewa, washfa'tu shafa, ombea utasamehewa, utapewa msamaha kwa kuombea. Fa aqulu, anasema Mtume, nitasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, idhalli fi man qala la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu niombee mimi, niwaombee watu wanasema nini? La ilaha illa Allah, niombee watu hao watoke motoni. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu anasema wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu mimi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa kibriyai wa azamati la akhrijanna minha man qala la ilaha illa Allah. Tuseme na sisi la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwamba na watu wale wote wasema nini? La ilaha illa Allah. Hadithi ya Imam Bukhari. Sasa hao ndio wanatuambia watakuwa na motoni hao makundi 73. Narudia tena, mushmakul. Tumeelewana eh? Ehe. Hatupingi kwa kuzungumza kwamba tumefurahi, tumekutana, tunaongea kwa hoja. Kwa hiyo Mtume maneno haya akasema Ma qalaha litafriqi lumma, litahdhiri, ili kutuhadharisha kufanya nini? Lakini sisi tukawa kama watoto wa Nabii Yaqub alipohadharisha akawaambia, msiende mkaja kunambia akalahu adhibu, msije mkanambia kaliwa na nani, na mbwa mwitu. Wakalinyaka neno lile, wakaja kulitumia lile lile, na sisi ndio tumelinyaka maneno yake, tumekuja kutumia yale yale kwamba makundi mangapi? 73. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo haifai kuwakufurisha ahlul milla wa ahlul qibla. Msimkufurishe Muislamu aliyesema la ilaha illa huku Mungu mwenyewe anasema nitawatoa. Wewe unamtoa katika Uislamu, wewe nani? Katika uslubu mbaya kabisa, katika njia mbaya kabisa, ni mtu kuwa na njia mpesi ya kusema motoni ile, wale motoni wale, hawana lolote wale. Wewe bwana wangu, wewe unajijua? Wewe unafanya nini? Unajijua? Umma huu hauwezi kuwa na makundi 73 yote kana motoni. Nitatoa labda aya moja au mbili. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyie ndio umma bora. Itakuwaje timu iliyokuwa bora ndio ende motoni zaidi? Haiwezekani. Bali akasema tena wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hii nimekufanya nyinyi kuwa ni umma wakati na kati, litakunu.